E bwana, ukisikia ubaya ubwela leo umeweza kukamilika hapa na nimekutana na shabiki kindakindaki, mtu mwenye Simba yake, anko kama anko.
Anko kama anko, anko wa mjini hapa.
Unalizungumzia vipi kwanza pila la leo ambalo Simba wamelicheza na washikaji zenu wa kutokea pale nchi jirani?
Wao wameonyesha kiwango kizuri, pia Simba tumeonyesha kiwango kizuri. Maana kila mchezaji tunamweka ni wa moto.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa Simba hii mtani ajiandae kiasi gani?
Mtani ajiandae sana kwa sababu kwa Simba hii mtani tumemkosa sana 4. Tumemkosa tunajilaumu.
Yaani hiyo mmemkosa kosa.
Da 4.
4.
Mtani. Kwa kiwango cha Simba tulichocheza leo na kocha wangu akipanga kikosi vizuri 4 tumejilaumu.
4 mmejilaumu. Na leo nani amekukosha katika wachezaji ambao wamecheza katika kikosi kipindi cha kwanza pamoja na kipindi cha pili? Nani amekuvutia na amekukonga sana nyoyo yako siku ya leo?
Wachezaji ni wengi. Ni wengi wamenivutia.
Naam.
Maana ukimwangalia Chasambi wa moto, ukimwangalia Fernandez wa moto, yaani kibao
Ni balaa.
ni balaa.
Kwa hiyo tarehe 8 watu wajipange.
Tena wajipange sana kwa sababu Simba tumesajili na kikosi chenyewe tumeshakiona. Tumefanyia kama surprise, kikosi tumekiona.
Naam.
Pia mpira umeonekana, mpira kweli mpigwa, mpira wa pasi fupi fupi, mpira wa kupiga faulo ndani. Umeiona faulo ndani?
Nimeiona ile mzee wangu.
Kwa hiyo ajiandae kipao yule faulo waga sichukui. Kwa hiyo faulo ndani nini ndio ajiandae.
Kwa hiyo wajiandae. Watu wanajiuliza kimataifa tutatoboa kwa kosi ambalo tunalo?
Kimataifa wajiandae kwa tuwaletee kombe la shirikisho. Wajiandae tuwaletee kombe.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakae mkao wa kula.
Wakae mkao kula kwa hii kikosi. Kocha wangu akiweka vizuri, wajiandae.
Kwa hiyo anko, leo ilikuwa ni sikukuu, ukaamua kwenda kupaka black ukapiga na wei.
Amna hivi vitu vyangu.
Hivi vitu vyako ushazoea.
Shazoea.
Sio kwa ajili ya leo tu.
Na kwa ajili pia, kwa ajili ya leo siwezi kuja kwenye timu yangu kichwa kalafu. Kwa hiyo inabidi niende kwa Jefoni nikazingatie kwanza afu ndio nije.
Kabisa. Watu wamejiuliza, wamebaki na maswali mengi. Kuna baadhi ya wanasimba wanajiuliza yuko wapi Onana? Kwa nini Manula ametambulishwa baada ya wachezaji kutambulishwa? Kuna nini kinaendelea pale Simba?
Simba kwanza kuna kikosi tumefanyia surprise. Kwa hiyo unaona kama ulivyoona hajatajwa, maana yake hayupo ni kikosi. Kwa hiyo kuna mambo najua kuna uongozi ya kukaa vizuri, ndio maana tujamuona Onana.
Naam. Naam.
Pia Aishi Manula kutangazwa, kuchelewa kutangazwa kwa sababu kikosi kimetangazwa, mwisho wa siku inaonekana yani kuna listi haikukaa vizuri, mtu anazingatia listi. Kwa hiyo inaonekana msemaji alikuja kupewa listi mwishoni kwamba kuna mtu imemsahau, japokuwa ni mchezaji wetu na mchezaji ni mzuri, siwezi sema mbaya, mzuri, japokuwa kwa vizuri sana ligi inavyoisha hakuwa vizuri sana, ila ni mchezaji wetu na ni mzuri, ndio maana anaitwa Air Tanzania.
Umemsahau kabisa. Kabisa. Na kwa wachezaji wako, hakuna mchezaji wako yoyote labda anayekupa mashaka kwa namna moja ama nyingine?
Sijamuona ambaye ananipa mashaka kwa sababu kila mchezaji ni wa moto ndugu yangu. Leo neno wa moto, kila mchezaji wa moto.
Unauzungumzia vipi Kibu kurudi katika chama?
Kibu amerudi kwenye chama, siku zote hakuna mtu ambaye akosei. Kwa hiyo amerudi kwenye chama, japokuwa watu waliombea sana Kibu asiwepo, wanamjua. Wanamjua, tulimpatia jina mkandaji kupitia wao, wanamjua.
Kabisa.
Kwa hiyo waliombea sana, mwisho wa siku Kibu amerudi. Na Tainane walikuwa naombea kwamba asiwepo, na Tainane yupo. Kocha akimwamini anaweza kamweka pia akawakanda.
Leo Medi Hali, semaji la Kafu, ameweza kumwombea msamaha Kibu Dennis. Je, wewe pia msamaha ule umeupitisha ama bado una kinyongo?
Hamna kinyongo sina. Mimi tokea Kibu nimeambiwa kwamba fununu zile kwamba Kibu amesharudi kwenye kikosi. Basi ile nani ile kinyongo nini nikasema kwa sababu ameelewa kosa mpaka Simba tumemrudisha kwenye kikosi, anaweza akatumikia tena Simba. Kwa hiyo
Tajiri leo kacheka bwana Mo Dewji, kapiga na makofi kweli kweli.
amecheka. Sema tu amesahau kunitaja. Ila amecheka.
Unalizungumzia vipi hilo tajiri leo kukusahau kukutamka?
Matajiri tutaongea baadaye, ila amesahau kunitaja.
Ile utampigia simu.
Tunataonana huko mtazamo.
Bwana uncle, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.